Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Pia kutubariki asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana. Jamani, tuwapigie makofi na vigelegele. Wametupendelea, wameamua kuja kutuchukua mahali hapa. Mungu awabariki sana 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 na aibariki kazi yenu njema. Tunathamini na kuheshimu na kujali sana hiki ambacho mmekifanya. Moyoni tumejaa furaha, japokuwa hatuna muda mwingi wa kusema, muda wetu umeenda. Ninaomba moja kwa moja tuende tukashirikiane, lakini mwenye haki au wenye haki kuwazuia wengine kumuona Yesu. Andika hivyo tu, wenye haki kuwazuia wengine kumuona Yesu. Tutakuwa na andiko katika kitabu cha Luka, si Luka nyingine ile, bali ni 19, mlango wa 19, tutaanza mstari wa kwanza. Tutaanza na mstari wa kwanza, ni ile Luka 19, 19 mstari wa kwanza. Nitasoma katika jina la Yesu. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu.
Mchana wa leo mtumwa wako amesimama alihudumie kanisa lako. Peke yake hawezi, bali ni kwa uweza na nguvu zako. Kampake mafuta mabichi, kamtumie kama chombo, na kanisa likanyamaze kimya kusikiliza neno lako la uzima, katika jina la Yesu Kristo, na alika uweza wako na nguvu zako. Baba, kamtumie sawasawa na mapenzi yako. Asante Bwana Yesu kwa sababu unaenda kumtia nguvu na unaenda kunena na kanisa lako kupitia kinywa cha mtumwa wako mchana wa leo, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba niwe na utangulizi kwa kifupi kwa ajili ya ujumbe huu. Mwandishi wa kitabu hiki cha Luka ni Luka mwenyewe. Huyu ni mtu mmoja wa mataifa ambaye ameandika vitabu katika Biblia. Vitabu vyake vimewekwa katika Biblia. Kitabu chake cha kwanza ni hiki cha Luka, kimeandikwa kwa jina lake, lakini kitabu kingine ni Matendo ya Mitume, ni yeye ameandika. Na mada kuu katika kitabu hiki Yesu ni Mwokozi, yaani kitabu cha Luka. Yesu ni Mwokozi aliye Mungu mwanadamu, ndiyo mada kuu. Na tarehe ya kuandikwa inasadikika kuwa ni kati ya mwaka wa 60 na 63 BK. Walioandikiwa au waandikiwa walikuwa ni wa mataifa wale wa Yunani. Sasa baada ya utangulizi huu mfupi, tuendelee kuangalia kwamba huyu Zakayo ambaye tumesoma habari zake mahali hapa kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeshasema wazi kwamba Zakayo alikuwa ni mkuu wa watoza ushuru na tajiri. Na jinsi gani aliupata huu utajiri? Yeye Zakayo alikuwa Myahudi. Zakayo alikuwa Myahudi. Na huyu Zakayo alipataje huu utajiri? Yeye alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Kwa kuwa alikuwa mkuu wa watoza ushuru, na wakati ule mnatambua msiotambua, ulimwengu ulikuwa wote ulikuwa chini ya himaya ya Rumi. Kwa hiyo yeye aliwanyang'anya watu wake Wayahudi, alitoza zaidi ya vile alivyoamriwa, akawanyang'anya mali yao Wayahudi, akawapa Warumi, akawapa Warumi. Kile alichokitoa zaidi kilikuwa ni cha kwake, alitoa zaidi ya vile alivyoamriwa, na ndio maana akawa tajiri sana. Na ndio maana anapokutana na Yesu anakiri habari za unyang'anyi, anasema yule niliyemnyang'anya nitamrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaendelea kuangalia kwamba huyu Zakayo alikuwa ni mtu wa namna gani. Zakayo alikuwa kwanza alikuwa anatafuta kumwona Yesu. Tumeangalia kwamba hapo kwanza alikuwa ni mkuu wa watoza ushuru na alikuwa tajiri, na utajiri alipata kwa njia ya unyang'anyi, kutoza zaidi ya vile alivyoamriwa. Lakini pamoja na hayo alikuwa amesikia habari za Yesu na alikuwa anatafuta kumwona kwamba huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatafuta kumwona Yesu kwamba huyu Yesu ni mtu wa jinsi gani. Bila shaka alikuwa amesikia habari za Yesu. Ukisoma ile aya ya mwisho kabisa katika mlango wa 15, katika mlango wa 18, Luka hii utapata habari za Yesu jinsi alivyokuwa anapita na makutano, jinsi ambavyo yule kipofu alivyosikia makelele aliuliza kwamba ni nani huyo anayepita. Alipoambiwa kwamba ni Yesu, alipiga kelele kwamba Yesu mwana wa Daudi, nirehemu, nisaidie. Walijaribu kumnyamazisha wale makutano au wale watu walioongozana na Yesu kwamba usitupigie makelele. Yeye kwa kuwa alikuwa na shida binafsi hakukubali kunyamazishwa, aliendelea kupiga kelele. Kisha zile kelele zikamfikia Yesu, na Yesu akasimama akamuuliza kwamba unataka nikufanyie nini? Akasema kwamba nataka kuona, maana alikuwa kipofu, na akasema upate kuona, na akafunguliwa macho. Yote hayo yalimfanya Zakayo atamani sana kumuona Yesu kwamba ni mtu wa jinsi gani, kumfahamu Yesu kwamba ni mtu wa jinsi gani huyu anayeweza kumfungua kipofu macho na miujiza mingine aliyotenda huko nyuma. Basi alitamani sana kumuona Yesu, lakini alikuwa na kikwazo, kulikuwa na kikwazo cha kumuona Yesu. Kikwazo chake ni vile alivyokuwa. Yeye alikuwa mfupi wa kimo, Biblia inasema. Lakini palikuwa na makutano yaliyokuwa yanamzonga Yesu, yalizuia kwamba asimuone Yesu. Ile hali yake ya ufupi, maumbile yake ya ufupi, kimo chake kilimfanya shindwe kumuona Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kikwazo. Kundi linamzunguka Yesu, lina watu warefu. Yawezekana wengine walikuwa warefu kuliko Yesu, wanamzunguka. Huyu anayetaka kumwona ni mfupi. Akawa ameshinda, lakini hakukata tamaa. Biblia inasema alikimbia mbio, alipiga mbio, akatambua njia atakayopitia Yesu. Kwa jinsi Yesu alivyokuwa na makundi, alikuwa na mwelekeo wa kwenda mahali fulani, huku akiwa akielekea Yesu alitambua kwamba hakuna mahali pengine ambapo aramia ule mti, akapanda juu ya mkuyu ili Yesu anapopita pale amuone ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Jamani, mimi naangalia maumbile ya yule Zakayo. Ana sifa muonyesha kwenye picha, anaonekana mnene. Sasa kwa mtu tajiri na mwenye cheo kuanza kukimbia na kuparamia mti ni jambo la fedheha, si ndio jamani? Ni jambo la aibu, sio jambo ambalo linavutia hata kwa mtu wa kawaida. Kukimbia mwenye heshima zake kwenda mbele kupanda juu ya mti ili amuone mtu fulani ni jambo la fedheha, ni jambo la aibu. Tunaona hata kukiwa na mikutano, wanaopanda juu ya mti ili waone kinachoendelea kwenye hadhira ile ni vijana. Mtu mzima kama mimi siwezi kupanda, hata wewe huwezi ukapanda, ngira hapo huwezi ukapanda, watakushangaa na kipara chako na kitambi chako umeparamia mti, huwezi ukapanda, ni fedheha. Lakini huyu mtu kwa sababu kulikuwa na kitu ndani yake, hakujali maumbile yake, hakujali cheo chake, hakujali wadhifa wake, hakujali utajiri wake, aliamua kukimbia na kuparamia ule mti, akapanda juu ili apate kumwona Yesu. Japokuwa watu wengine wakati wa kutaka kuwatazamisha kwamba muone Yesu, anaona aibu, anaona ni mtu wa heshima, anaona ni mtu ambaye yeye kumwona Yesu kwake ni kama aibu, anaona aibu. Lakini kwa mtu anayetambua Yesu ni nani, anayetambua kwamba yeye ni muumbaji, anayetambua kwamba mimi mbele za Yesu si kitu, kwamba ni mfalme wa falme, ni muumbaji, hakuna kilichofanyika isipokuwa kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tumefinyangwa na mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanadamu hakuumbika kama vitu vingine vilivyoumbika. Vingine viliumbika tu kwa Mungu kusema neno, na katika Biblia neno ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unapotamka neno ni Yesu mwenyewe. Katika Biblia neno ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulifanywa na yeye. Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu alisema, alipokuwa anamuumba mtu wa kwanza alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alikuwa anamwambia nani? Alikuwa anazishirikisha zile nafsi mbili. Yeye akiwa Mungu Baba alikuwa anamshirikisha Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwamba sasa tumeshatengeneza mazingira yote yamekaa katika hali nzuri kwa ajili ya mtu ambaye tunaenda kumweka katika ulimwengu huu au katika dunia hii. Basi sasa tumuumbe mtu kwa mfano wetu ili atawale vitu vyote ambavyo tumeisha viumba, ambavyo tumevifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Zakayo yeye hakuona shida, japokuwa alikuwa na vikwazo hivi.
Vikwazo kwamba watu watamwona akikimbia, watu watamwona anapoparamia mti, ataonekana mtu wa ajabu. Hakujali hayo, yeye alijali kumwona Yesu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alijali kumwona Yesu katika maisha yake, ndicho alichojali. Hakujali kwamba mtu atasema nini, hakujali hayo. Alijali kumwona Yesu kwamba ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 5 anasema Yesu, katika ule mstari wa 5 unaona Yesu analitaja jina lake. Hii pia ilileta faraja kwa Zakayo, kwani Yesu alikuwa anamfahamu Zakayo? Hakuwa anamfahamu, na Zakayo alikuwa hamfahamu Yesu. Lakini Yesu kwa kuwa ni Mungu, yawezekana alikuwa hajamuona, kwa vile ni Mungu alikuwa anatambua wakati wote, wakati wa safari hii, kwamba kitu gani kilikuwa kinaendelea. Alikuwa amefahamu haja ya Zakayo kama vile alivyofahamu, alivyohisi ameguswa na mguso usio wa kawaida alipokuwa ameguswa na yule mwanamke aliyekuwa akitokwa damu kwa muda wa miaka 12. Alisema hakuna namna nyingine, nimechoka kutokwa na damu, yatosha mimi nikigusa mavazi ya Yesu najua nitakuwa nimeshapona. Lakini katika msongamano ule mama yule alijipenyeza, aliingia, alihatarisha maisha yake, kwa sababu nyakati zile ilikuwa ni mwiko kwa mtu ambaye anatoka, kwa mwanamke ambaye anatokwa damu, ilikuwa anatengwa, alihesabiwa kuwa najisi. Kwa hiyo pale kwenda mahali pale alikuwa anahatarisha maisha yake, maana wangegundua, wangeweza kumpiga mawe akafa. Lakini aliamua, alipomgusa Yesu, Yesu alisema nimeguswa mguso usio wa kawaida, nimetokwa na nguvu. Wanafunzi wanasema huyu bwana ni wa namna gani? Huyu mtu ni wa jinsi gani? Angalia, anasongwa na watu wengi na makundi ya watu, lakini anasema nani amenigusa? Jamani, Yesu alitambua kwamba ameguswa mguso usio wa kawaida. Kadhalika hapa kwa Zakayo, alitambua moyo wa Zakayo. Alipofika mahali pale, alijua kuna mtu juu ya mti, akainua macho akamtazama, akasema, Zakayo, shuka haraka, maana leo imenipasa kuwepo katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilimtia moyo Zakayo. Zakayo haraka haraka alishuka, alifurahi, akamkaribisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alipomkaribisha Yesu, tayari matatizo yalianza. Yeye alisema mambo mengi, alijieleza kwamba mali yangu, nusu ya mali yangu tawapa maskini, lakini kwa yule ambaye nimemdhulumu, nimemnyang'anya, nitamlipa mara nne. Yesu anamwambia wokovu umeingia katika nyumba hii, wokovu umeingia nyumbani huko. Yesu anasema, lakini wapo wenye haki waliokuwepo mahali pale, yawezekana walikuwa wanashangaa kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, wakaanza kunung'unika kwamba imekuwaje mtu huyu ameingia kwa mtu mwenye dhambi, anakula na kunywa na wenye dhambi. Yesu alitambua mawazo yao, akasema mwana wa Adamu alikuja kuokoa, alikuja duniani kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje katika mstari ule wa 10? Angalia anavyojibu. Lakini alijibu hivyo kwa sababu alijua kuna watu wananung'unika. Akasema hivi, akawaambia hivi, mstari ule wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wakati wenye haki Wakati wale wanaojiita watakatifu au ambao wanajiona ni watakatifu hawana dhambi wananung'unika kwamba ni kwa nini huyu mtu ameingia kwa mwenye dhambi, anakula na kunywa na mtu mwenye dhambi, kwa nini imekuwa hivyo? Wakajaa manung'uniko. Lakini Bwana yeye anawaambia kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ndiyo nia yake ya kuja mahali hapa. Kama kungekuwa na watu wenye haki tu, basi asingekuja, angesema waendelee kuishi katika ile haki, maana wananipendeza. Lakini alitambua ulimwengu umeshachafuka, umemhuzunisha Mungu, una dhambi, na ndio maana alikuja mahali hapa. Wala hakuja kutalii mahali hapa, hakuja kuangalia mbuga za wanyama, hakuja kuangalia milima mirefu, hakuja kuangalia bahari, hakuja kuangalia wanyama katika mbuga za Serengeti, Mikumi na mbuga zingine. Hakuja kufanya hivyo. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, na kinachotafutwa na kuokolewa si kingine, ni mwanadamu. Ndio mtu wa thamani sana. Mwanadamu ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu, ndiye anayetafutwa. Kwa hiyo akawaambia mwana wa Adamu amekuja duniani kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kichwa kinasema wenye haki wanaweza wenye haki kuwazuia wengine kumwona Yesu. Wenye haki ni akina nani? Ni hawa ambao walikuwa na Yesu, ambao watu wenye mahitaji, watu waliochoka na maisha, watu wenye shida mbalimbali, wanapotaka kumwona Yesu wakawa wanasema msimsumbue mzee, sio wakati wa kumsumbua mzee. Walimnyamazisha hata yule kipofu kwamba usipige makelele. Wakasema mwache, anatupigia makelele, tuendelee na safari. Yesu akatambua jinsi ambavyo wana mioyo mibaya, hawataki watu wenye shida wapate kufunguliwa, wenye matatizo wapate uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Alitambua, ndiyo maana bila kujali makundi ya watu, bila kujali watu wanampuuza yule mtu ambaye wanaona hafai, yeye alisimama, alisema mleteni hapa, ana shida gani? Bwana Yesu asifiwe.
Muendelee kila mtu kwa wakati wake. Akawa anaamua kwamba sasa anaokoka, anaombewa sala ya toba, tunampokea na batizo. Bwana Yesu asifiwe. Cha ajabu, mdogo tu alikuwa wa kwanza kupokea sala ya toba, wakati dada zake hawa wawili wa katikati bado wenyewe walikuja baadaye na wenyewe kwamba tunaokoka. Kwa hali hiyo, wapendwa, nilikuwa nawaambia hivi wazee wangu kwamba tusiwatupie mbali, tusiwafukuzie kule nje, wache waendelee kusikiliza Injili. Yamkini itawabadilisha, yaweza ikawabadilisha, utafika mahali itawabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni kweli sisi hatuzai watu waliookoka wala hatuzai malaika. Hata malaika mbona wanakosea? Si ndio wale walioasi kule juu? Wanadamu je, ni zaidi? Sisi tunazaa watu, lakini anayeokoa Mungu. Lakini tusiwanyanyapae, tusiwatupie kule nje, maanake tunamwachia shetani. Tuendelee kuwa nao humu kanisani, waendelee kujifunza, lakini wakifanya makosa ambayo yanastahili adhabu, tutawaadhibu, kwa sababu sisi tunajua wameshaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujali kwamba wana wokovu wa wazazi, sisi tunajua wameshaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja niseme kitu hiki wapendwa. Wapendwa, kama tungefanya maigizo ya somo hili, ujumbe huu ambao nimefundisha, kama tungefanya maigizo, Katika somo letu tumeisha muona Yesu. Kuna kusanyiko, yaani yale makutano au wale wanafunzi, kuna Zakayo, kuna mti mkuyu. Kwenye maigizo tunasema lazima uchukue uhusika. Tukisema chagua, unataka uwe nani? Labda mmoja akasema mimi nataka niigize kama Yesu. Hata ungeigiza kama uwe Yesu, hutakuwa Yesu, wewe bado ni mwanadamu. Yawezekana mwingine anaweza akachagua kwamba mimi nitakuwa kusanyiko, yale yalikuwa yanamzuia Zakayo kumuona Yesu. Labda mimi nitakuwa Zakayo. Mwingine anaweza akasema mimi nitakuwa mti mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mhusika mzuri, hana hila. Hata ungependa kuchagua bado hutakuwa yeye, lakini nitumie vitu vingine hivi, labda kusanyiko, Zakayo na mti. Kusanyiko hilo ndio lilikuwa kizuizi. Ndio hao walikuwa wanasema msimsumbue Bwana, msimsumbue Bwana wetu, kwanza amechoka na mambo mengi. Si ni kanisani jamani? Una utakatifu wako unaweza ukawa kikwazo, unaweza ukawa kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Haki yako inaweza ikawa kikwazo, kwamba mimi ni mwenye haki zaidi, ukasema kama yule Farisayo aliyeingia katika hekalu akaomba akasema, Bwana, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga sijui mara ngapi, mimi naomba sijui mara ngapi, natoa fungu, nafanya hivi na hivi na vile. Lakini yule mtoza ushuru alijipiga kifua akawa mbali, akasema, Mungu, sistahili hata kukutazama, sistahili hata kusogelea mbele ya madhabahu, mimi sifai, ni mwenye dhambi. Biblia inasemaje? Inasema yule mtoza ushuru alipanda toka pale hekaluni akiwa ameshasamehewa, alitoka pale hekaluni akiwa amesamehewa, lakini sio yule aliyejifanya ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa kikwazo, ninaweza nikawa kikwazo kwa kumnyanyapaa mtu mwenye dhambi, kwamba sasa hivi amekuja kahaba huyu, sio hivi. Yawezekana amekuja kuwanyemelea waume zetu. Wenye dhambi hao watapata haki, watapata utakatifu na wataokolewa kama wanakuja kulisikiliza neno. Nahitaji kubadilika sana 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 tena sana. Hatujafika. Paulo anasema hatujafika, tunapiga mbio lakini hatujafika, hatujamaliza safari, tunaendelea. Na kama tunaendelea, wapendwa, inatakiwa ujumbe ukuhusu wewe, usiseme ulikuwa unamhusu fulani. Mimi nashangaa watu wengine wakishafika nyumbani wanaanza kusimuliana kwamba unaona ule ujumbe ulikuwa unamhusu fulani. Unaacha kusema unanihusu mimi, unasema unamhusu fulani. Na ndio maana ujumbe kama unapita hupaswi kusema wabadilike, wabadilike, ujumbe wabadilishe. Sema tubadilike, sema tuguswe. Sio kwamba wabadilike akina nani, wakati unayehubiriwa ni wewe. Wewe umeisha jiondoa. Hatusomi habari za Daniel. Daniel yeye aliomba kwa ajili ya dhambi ya taifa lake, alitubu kwa ajili ya dhambi ya taifa lake, hakujiondoa akasema mimi sina dhambi. Alijiweka humo kwamba nahusika, kwa sababu Waebrania walikuwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali hiyo, wapendwa, ninawaombeni, ninawasihini tuwe wahusika, na kama ujumbe neno la Mungu litubadilishe, tusiwe watu wa kupuuzia maneno ya Mungu kwamba yanamhusu fulani, ya kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame.